Karibu tena mtazamaji. Kaunti ya Wajir ni mojawapo ya kaunti zilizovamiwa na mamilioni ya nzige waliosababisha uharibifu mkubwa.
Na japo nzige hao walipungua mwishoni mwa mwaka jana, nzige hao wamerejea kwa kishindo.
Nzige hao wamekula vyakula shambani na kuharibu lishe ya mifugo.
Na Nimrod Taabu ameandaa makala maalum.
Itaenda miaka na miaka. Haki.
Livestock now will not have anything to rely on.
The damage is millions of Kenya shillings.
Ni safari ya kusaka nzige katika kaunti ya Wajir. Hii ni baada ya kupata habari kuwa mamilioni ya nzige wamerejea tena katika kaunti ya Wajir. Tunaanzia eneo hili la Wajir. Na hapa tunajionea hali halisi ya kero la nzige. Hawa wamewasili kutoka eneo lililoko umbali wa kilomita 30 tunaarifiwa. Wamefika hapa kutekeleza uharibifu wa sehemu ya malisho ya mifugo. Lakini Mama Abdia anaamua kupambana nao. Anatumia chombo hiki na kijiti kuwafukuza. Maafisa wa kaunti ambao wamekuwa wakiwasaka nzige hao wanatuarifu kwamba kundi hili la nzige ni la 90 kufika hapa tangu uvamizi wa nzige uanze mapema mwaka uliopita. Upepo unaovuma unawaelekeza nzige hao katika eneo la Barmis.
La jirnaa midka Wajir meesha maaragtay marka laga bax.
Tukiwa hapa tunaarifiwa kuwa kundi lingine limeonekana katika eneo la Lekbor. Bila kupoteza muda, tunaelekea katika eneo hilo. Inatuchukua muda wa dakika 30 hivi kuwasili Lekbor, wakati nzige hao wakianza kutua kwenye majani na matawi katika vichaka hivi. Nzige wametajwa kuwa wadudu waharibifu zaidi ulimwenguni kutokana na jinsi wanavyokusanyika kwa pamoja na kufanya uvamizi kwa pamoja. Nzige mmoja anaweza kula gramu 2 ya chakula ambayo ni sawa na uzani wa mwili wake. Wataalamu wanasema nzige milioni 80 wanaweza kula chakula kinachoweza kuliwa na watu 35,000 kwa wakati mmoja. Nzige hawa wanadaiwa kutoka nchi jirani ya Ethiopia na Somalia baada ya kusukumwa na upepo kutoka taifa la Yemen. Imedaiwa utovu wa usalama katika mataifa hayo umepelekea mataifa hayo kutowajibika na kuwaangamiza wadudu hao kabla ya kuvuka mpaka. Huu ni mwezi wa pili ndani ya mwaka 2021 na safari hii nzige hawa wanadaiwa kuwa wengi zaidi kushinda walivyokuwa mwaka uliopita. Tulijionea wenyewe uharibifu wao kwa mazingira na lishe. Hapa wanatafuta majani ya miti ambayo hutegemewa kwa lishe ya mifugo.
Before the spray starts, there's also the surveillance helicopter which will come first.
Tunaarifiwa kuwa nzige hawa hutua kwenye miti jioni wanapotaka kupumzika kabla ya giza kuingia. Watakula na kushinda hapa usiku kucha. Kabla ya kuondoka eneo hili, tunakutana na wafugaji wakihama na mifugo wao. Ng'ombe na ngamia wako safarini kuelekea kwengine. Kule walikotoka, malisho yao yameliwa na nzige. Wafugaji wanahofia kuwa wanyama wao wataanza kuangamia kwa njaa hivi karibuni. Siku ya pili tunawasili Barmes ambapo tunaarifiwa nzige bado wakeli hapa wakiendelea kula na kuharibu lishe ya mifugo. Uwanja wa ndege wa Wajir, na hapa tunakutana na marubani wakipakia dawa ya kupuliza nzige hao kwenye tangi hili. Ndege hii itatumika kunyunyiza dawa angani. Marcus Stan ndiye rubani wa ndege hii na ananieleza jinsi dawa huandaliwa, hupakiwa na kunyunyizwa akiwa angani.
We pump in a predetermined amount that will be enough for what was on the menu for spraying today.
And how much would that normally be?
Probably around about 1,000 liters.
Ndege hii hutiwa kiwango cha dawa ambacho kinatosha kunyunyiza ardhi ya hektari 250. Dawa hii inanyunyizwa tu sehemu ambayo kuna nzige. Marcus anasema nzige waliokuja safari hii kutoka nchi jirani ni wengi ajabu.
Hata itaenda miaka na miaka. Haki. We'll wait and see. Next year we will have the same.
Hakuna uwezekano wa wewe kusema kwamba tutamaangamiza hawa kufikia muda fulani?
Nani najua? Hii sio area yao. Kwao ni Somalia, Ethiopia, Yemen, Saudi. Hata pande yetu now we've got them on our second or third generation homebred.
Na kitu gani kinafanya safari hii ionekane kwamba wanakuja upande huu? Kwa sababu kule hakuna chakula ama?
Upepo. Upepo.
Ndege hii aina ya helikopta inaondoka uwanjani kwenda kutoa hamasisho kwa wakazi na pia kusaka nzige wengine. Rubani atamjulisha rubani Marcus kuwa kila kitu kiko shwari ili naye aweze kuanza safari yake. Muda mfupi baadaye Marcus anaabiri ndege yake na kutupungia mkono kuwa kila kitu kishwari. Kisha anaelekea sehemu ya kupaa angani. Nzige watakiona cha mtema kuni leo. Tunafika katika eneo la Barmis huko Marcus akiwa angani na ndege yake. Tunatazama jinsi anavyofanya kazi yake kwa ustadi. Kila anapowaona nzige kwenye kichaka, anashuka kiasi angani na kunyunyiza dawa. Zoezi hili linaendelea kwa muda wa dakika 20 hivi. Sote tuliofika hapa tunatazama tu kwa mbali. Kemikali ya dawa inaweza kutudhuru. Lakini ajabu ni kuwa dawa hii haitawaangamiza nzige hawa mara moja.
Mortality rate starts pretty much after application and it runs for about 3 days. So a lot of them die there on the spot.
Leo si tulikuwa huko sio? Jioni inaweza kuwa hata tena mara mbili mara tatu kwa day.
Kwa nini safari hii imekuwa mingi?
Sijui, hii ni amri ya Mungu, sisi hatujui. Sababu hata wakati ilikuwa tunapeleka training wa mwalimu anatuambia February na around January na February ndio inakuwa mingi, hii kitu inaweza kuwa mingi. Sababu inaleta upepo zaidi.
Shirika la Oxfam limekuwa katika mstari wa mbele sawia na shirika la WASDA na serikali ya kaunti ya Wajir katika kuelimisha wananchi kuhusu nzige.
85% of this population in Wajir County rely on livestock. And the livestock, if these insects will continue like this, and if here, yesterday we were here, it is completely green, and this morning we come and find completely dry, then livestock now will not have anything to rely on. And the local community who have been relying on the livestock now will also have a challenge. So in terms of food security, I can say there is a high danger ahead.
Tunapopata fursa ya kusongea katika eneo lililovamiwa na nzige, tunajionea wenyewe uharibifu wa leo. Nzige wametafuna majani yote na sasa wanasubiri upepo kabla ya kuelekea kwengineko. Hili ni eneo la Barmil katika kaunti ya Wajir na tumekuja hapa kujishuhudia wenyewe tu jinsi nzige walivyowasili hivi karibuni tu kutoka mpakani mwa Somalia na vile vile Ethiopia, na jinsi wanavyofanya uharibifu katika baadhi ya mimea iliyoko hapa na pia katika mashamba ya watu. Ili kufanikisha zoezi hili, maafisa hawa wanatumia teknolojia ya kisasa ya kusaka nzige hawa. Teknolojia inahusu app iliyoko kwenye simu ambayo humpa fursa mtu kupiga picha nzige hawa na kutoa habari kuhusu sehemu walioko au wanakoelekea, na kisha ujumbe huo unawasilishwa kwa kikosi cha kukabiliana na nzige. Teknolojia hii imefanya iwe rahisi kwa wananchi kushiriki vita dhidi ya nzige.
And as we are talking this morning, we have sprayed 4 swarms this morning. I think we have witnessed also part of it. And this afternoon, already 2 more swarms have joined us. As we are reporting now, we are still expecting that.
Eneo la Tulatula ni moja ya maeneo yaliyoathirika. Wenyeji wa hapa walikuwa na mifugo lakini wameangamia kutokana na ukosefu wa lishe baada ya nzige kuvamia eneo hili mara kwa mara mwaka uliopita. Kwa sasa wakazi hapa wanategemea msaada wa fedha kutoka shirika la Oxfam. Kaltuma Omar ametumia sehemu ya fedha hizo kuchimba shimo ambalo anataka kuhifadhi maji, lakini anahitaji fedha zaidi kukamilisha mradi wake.
Echo ka imaada lacagtaas horta.
Alafu amesema yeye amefaidika kwa 20,000. Alafu anasema hiyo 20,000 yeye wakati amefikiria sana, amesema ameona tatizo kubwa ambaye iko kwa hii town ambaye ni ukosefu wa maji.
Mzee Ibrahim Mohamed ana umri wa miaka 67. Pia amekuwa akitegemea msaada wa fedha baada ya mbuzi wake kuangamia. Hajui ni lini ataanza ufugaji tena kwa kuwa nzige bado wakiliko na wanaharibu shamba lake.
Ida eegla waayaan hoos loo dhacay hadda.
He's saying he used to have animals in this village. They were 20 in number. So the effect of locust, now the locust came and ate all the pastures. So now the animals became very weak and they died.
Abdia Hassan ni mkulima. Alianza ukulima mapema mwaka uliopita. Shamba lake la ekari 5 lilikuwa likitoa mazao ya vyakula tofauti kama mboga, vitunguu, mahindi, ndizi, maembe na hata mpapayu. Nzige walivamia shamba hili mara mbili wiki mbili zilizopita na kufagia kila kitu, anatueleza.
Sasa amesalia na mizoga ya nzige ambayo anasema itakuwa kumbukumbu yake. Lakini ananiambia kuwa hajakata tamaa, ataendelea na ukulima.
Hii mama amepata hasara kusema kweli, because kwa hii mwaka alikuwa anangoja, vile nimesema, pesa yake ambayo alikuwa anangoja ni almost 850,000, lakini saa hii hakuna kitu. Ukiangalia hii tank hapa hakuna kisima. Hii tank wanatumiwa kuwekwa water trucking ambayo pagari inakuwa 7,000 kuweka hapa,
So analipishwa.
na kijana ambaye anachunga hapa anashukwanga 10,000 10,000 kwa mwezi.
Serikali ya kaunti ya Wajir inasema imelazimika kutumia fedha za maendeleo kukabiliana na nzige, na masikitiko ni kwamba haijulikani ni lini nzige hawa wataangamizwa kabisa.
Kwa wakati hii fedha ile ingepatiwa Department of Agriculture, Livestock, Irrigation and Fisheries zimeenda kwa surveillance na control.
We were planning to do other things for, instead of locust control, we were supposed to provide other services such as water, provision of health. So we had to change, we had to commit some funds to fight this disaster.
Mashirika yanayofadhili wananchi wa Wajir pia yameanza kukabiliwa na mzigo wa kutoa fedha zaidi na misaada ili kuwasaidia wananchi kukabiliana na hali ngumu inayoletwa na nzige hawa. Mohamed Ali ni mkulima tajika katika kaunti hii. Vyakula vyake kutoka shambani vinasambazwa mji wote wa Wajir. Anakuza mboga tofauti, kabeji, pilipili hoho, vitunguu, matunda kama vile papaya, pilipili pamoja na vyakula vingine. Mohamed ambaye anaugua ugonjwa wa shinikizo la damu amepata habari kuwa nzige wanaelekea katika shamba lake.
I must stick because ile nia nimeweka ni kufanya shamba, so sitaki kutoroka. Bado tunangojea ikule niweke, ikule niweke, nione sasa mahali nitafika.
Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.